Hello, mambo vipi mtazamaji wa Travel TV? Bwana, nyuma yangu huu ni mbuyu ambao unauona na hapa tupo Izazi. Tumekuja hapa kwa ajili ya bonanza na tumekuja kutembea hapa kujionea mengine mengi pia ambayo yako hapa. Lakini kuna watu ambao wametoka mjini Iringa na wamekuja hapa kwa ajili ya bonanza hilo. Watatuambia uzoefu wao wa safari kutembea mpaka kufika hapa mmoja hadi mwingine. Acha tu wasikilize wale ambao tumekuja nao kwenye safari hii hapa. Nifuate mimi nikuonyeshe. Aha, Bwana Zando vipi?
Ah, safi na Kama kawa.
Kama kawa. Vizuri.
Ah, niko good.
Hebu tuambie safari imekuwaje?
Ah, safari ni nzuri sana kwa sababu tumesafiri na viongozi wa chama cha mpira Iringa wanakuja kutusapoti katika bonanza.
Lakini kwa namna ambavyo umesafiri mpaka kufika hapa na mazingira ambayo unayaona hapa, hebu tueleze kidogo.
Ah, mazingira hapa ni mazuri, wenyeji wametupokea vizuri, wana utu na ndio maana tuna enjoy kama hivi. Tumetoka huko barabarani, wenyeji wanatu enjoy.
Shukrani.
Asante sana.
Bwana huyo ni Bwana Zando, mmoja ya watu ambao wameongozana nasi kwenye safari. Nifuate mimi, bado nazungumza na wadau hapa. Huyu jamaa, huyu ni rafiki yetu, lakini tunamwacha kidogo, hali yake sio nzuri kama unavyoona. Wenyeji wakarimu wamemsaidia vitu kidogo, angalau hali yake iwe vizuri. Brother, mambo vipi?
Poa tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Eliki Kyando.
Eriki, umetoka mjini umekuja hapa Izazi. Hebu tupatie kidogo safari yako imekuwa aina gani mpaka kufika hapa na nini ambacho unakiona hapa na experience yako hapa?
Asante. Cha kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia safari yetu, tumeweza kusafiri salama, tumeweza kufika salama. Na tulipofika hapa na mapokezi tumepokelewa vizuri kabisa, kwa sababu tunategemea kuvua na mechi nzuri na wenyeji wetu ni watu wakarimu na tunategemea watatuonyesha kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kweli kuwepo mahali hapa siku hii ya leo.
Shukrani.
Asante sana.
Haya, wengine hawa ni wachezaji wamekuja kwa ajili ya mechi. Hawa tunawapumzisha kidogo, wenyewe wana kazi kubwa ya baadaye, lakini kuna mshikaji wangu hapa. Huyu jamaa ni mmoja wa watu ambao wamelalamika sana kwenye safari mpaka kufika hapa. Rashidi, vipi?
Safi.
Kwema?
Poa tu.
Mbona kama yaani kinyonge?
Si nimechoka, yani nimechoka.
Yaani nini ambacho kimekuchosha?
Experience, hali ya hewa kidogo, unajua tumetoka kule kuna kabaridi fulani. Ukuja huku unakutana na joto kama hili, kwa hiyo kuna uchovu fulani lazima upate. Alafu unajua muda mrefu sijakatakata kona za hapo mbele hapo.
Lakini vipi, unaonaje mazingira umefika hapa Izazi na maendeleo na hali jinsi hivyo wenyeji unavyoona na mazingira?
Hali nzuri kama hivi tuna enjoy na nini. Unajua mi sijatembea safari za hivi muda mrefu kidogo. Kwa leo nilivyopata hii nafasi nimeamua nije niitumie kama hivi. So naangalia kumbe na watu wengine wanaishije kwenye, ukiacha kule town ambako tunaonana kila siku, kwa huku kumbe kuna maisha mengine pia watu wanaishi na wanaendelea nayo. So nimekuja ku experience hiyo kitu.
Sawa, tuko na kameramani. Haya, lakini huko ndani ya uwanja muda sio mrefu utapigwa. Acha tuzungumze kidogo na wakubwa hapa. Mheshimiwa, habari gani?
Salama kiongozi.
Kwema?
Kwema.
Watu wanatamani wafahamu jina lako.
Naitwa Andre Joseph Chiniko.
Umetoka mjini umekuja huku Izazi. Hebu tueleze kidogo experience yako ya safari kutoka mjini mpaka kufika hapa na mazingira haya ambayo unayaona kwenye eneo hili.
Nimetoka mjini salama, tumefika, Mwenyezi Mungu atufikia, ametusaidia tumefika salama. Na mazingira tukujia kwa ajili ya bonanza hii, tumeona mazingira ni rafiki na uwanja uko vizuri, nyavu ziko vizuri, na marefa uko vizuri. Kwa hiyo nafikiri tunasubiri muda wetu ufike tuweze kurudi na ushindi mjini.
Unaonaje wenyeji wa eneo hili?
Wengi wana mvuto kwenye soka na wanaona vizuri, tunaona mashabiki wamejitokeza kwa wingi, ambayo ni kitu rahisi sana kizuri kwa sisi wageni. Sisi tunapokuja tunaona hivi kwetu ni vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante.
Haya, hayo ndio mambo ambayo yanaendelea hapa. Tumezungumza na wale wote karibia ambao wamekuja hapa kwa wengi, lakini tutakwenda pia kuzungumza na wenyeji wa maeneo haya watueleze kidogo walau nini ambacho wao wameweza kukiona, nini ambacho kinafanyika. Niko na madogo hapa, kwa mapenzi sana mpira. Mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Juma.
Nani?
Juma.
Juma. Juma, unapenda timu gani?
Izazi.
Izazi. Ah, unapenda timu ya nyumbani. Ah, wachezaji gani ambao unakubali sana wa hapa Izazi?
Noeli tu basi.
Anaitwa nani?
Noeli.
Anacheza namba ngapi?
Namba 6.
Namba 6 eh? Timu ya nyumbani Izazi.
Eh.
Sawa. Mambo hao si kimbona unataka kukimbia? Mimi naitwa Mbushi, wewe unaitwa nani?
Twaihati Lusigi.
Nani?
Twaihati Lusigi.
Wewe mchezaji gani ambao unamkubali sana hapa Izazi?
Hapa. Yule Pati.
Naitwa Pati.
Eh.
Anacheza namba ngapi Pati?
Namba 2.
Mkubali sana, ni fundi sana.
Ndio.
Unashabikia timu gani ukiacha ya hapa nyumbani Izazi?
Simba.
Wewe ni mnyama. Mchezaji gani wa Simba ambao unawafahamu?
Mpanzu, Mohamed Hussein, Ngoma na Mukwala.
Haya, sawa. Kuna jambo hapa. Ni baadhi ya wale ambao tumesafiri pamoja kutoka Iringa mjini mpaka hapa eneo la Izazi ambao wamezungumza hali ya uzoefu wao kwenye safari, lakini tutakwenda pia kuzungumza na wenyeji, nao watatuambia nini ambacho kinafanyika leo na uzoefu wao na namna ambavyo wamepokea wageni katika eneo hili. Mimi ni Mbushi Kwilasa, hii ni Travel TV. Endelea kubaki na sisi, tuko na safari na bado mambo mengi mazuri yanakuja.